Na ofisi ya tarafa, Mheshimiwa Estomin, nafikiri kibao ulichoweka pale ukutani bado kipo mheshimiwa, kimeandikwa katibu tarafa Kiponzelo, lakini mpaka leo geti limefungwa miaka 7, nafikiri ndio aliyofunga mwenyewe mheshimiwa huyu, haifanyagi kazi mpaka leo. Ofisi ya tarafa mpaka nafikiri hata katika utambulisho wenu afisa tarafa mjamtambulisha hapa, sijui ndio ameishia mtini, hatujui kama yupo. Nafikiri asilimia 90 ya wakazi mliopo hapa mnamfahamu. Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ofisi ya tarafa iko hapa, huko iliko hamishiwa huko sio mahali pake. Kwa hiyo hili nalo tunaomba ofisi ya tarafa irudi mahali pake. Namba tatu, tuna tatizo sugu la maji katika kijiji chetu cha Kiponzelo. Nafikiri ulipotembelea sekondari pale hilo watakuwa wamekueleza, sina uhakika. Hili swala ilitakiwa kwa kweli awepo kumlalamikia au kumuomba, lakini bahati mbaya naye sijui aliishia wapi, mbunge wetu hatumjui ameishia wapi, maana ndio itakuwa ayatatue. Lakini mkuu wa mkoa, madamu umekuja, tunaomba hili nalo ulibebe. Tuna tatizo sugu la maji katika kijiji chetu cha Kiponzelo. Ongezeko la watu limekuwa kubwa, taasisi, mashirika ya dini yameongezeka sana, kwa hiyo huduma za maji zimepungua sana. Intake zilizopo hazitoshelezi kabisa. Nafikiri ulipokuwa Itengulinyi umeambiwa mradi wa maji wa bonde la mto Ihami. Bonde lile liko ndani ya kata ya Maboga, lina maji ya kutosha. Tunaomba sana mtuweke.